Zaidi ni draw ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo fainali ambayo tumeshuhudia Doha, Qatar siku ya jana kuanzia majira ya saa 11 za jioni, tukashuhudia miongoni mwa timu wakilishi kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wanatuwakilisha katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukashuhudia wameangukia kule Misri, wanakutana uso kwa uso na Al Masry katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na kimsingi ingawa Simba hawakumtamani huyo, wao walimtamani, nilimsikia afisa habari wa klabu ya Simba, wao walimtamani sana Stellenbosch.
Ah.
Stellenbosch walimtamani sana, lakini haikuwa hivyo kwa sababu matamanio wakati mwingine hayaendani na uhalisia. Hiyo ni wewe unatamani, lakini kwa namna ambavyo poti zimekaa, nafikiri Simba aliongoza kundi.
Yeah.
Kama Simba aliongoza kundi, maana yake yeye alikuwa katika poti namba 1, na Stellenbosch akaongoza kundi, maana yake yeye alikuwa katika poti jingine.
Namba 2
Uwezekano ukutano ulikuwepo, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati na wamekutana na Al Masry. Lakini kubwa zaidi, Al Masry ni timu ya namna gani, na pengine kwenye uzani ukizilinganisha Al Masry pamoja na Simba, ni timu gani ambayo pengine inaweza ikawa inaingia kama timu ya kwanza uwanjani na timu gani ambayo inaweza ikawa inaingia kama timu ya pili uwanjani.
Ambayo ndio underdog.
For the records, mara ya mwisho 2018 Simba alikutana katika kombe lile la shirikisho, isipokuwa zilikuwa ni hatua za awali, tofauti na sasa hivi wanakutana katika hatua ya robo fainali, na tukashuhudia mvua kubwa sana ilinyesha katika dimba la Benjamin Mkapa,
Kapa.
Watu walitumia na magodoro hii.
na kabla ya mvua kuanza Simba alikuwa anaongoza bao 2-1, na mvua ilivyozidi mpaka benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wa Al Masry wakawa wana itaka ile mechi pengine iahirishwe ipigwe siku
Yes. Siku ya pili.
Siku ya pili.
inayofuata, lakini bado ubaya ubwela ulitembea, ingawa kauli hiyo haikuwa ikifanya kazi wakati huo, na tukashuhudia Simba ananufaika na mkwaju wa penalty, inasawazisha inakuwa 2-2, mchezo unamalizika kwa sura hiyo. Lakini kwa sasa hivi katika misimu kadhaa hapo nyuma, misimu mitatu minne, current form Al Masry amekwisha ingia katika hatua ya nusu fainali. Simba katika misimu hivi karibuni hajaingia katika hii hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ukizungumza mbinu za kuvuka katika hatua ya robo fainali kutinga katika hatua ya nusu fainali, bado Al Masry ni favorite kwa sababu tayari amekwisha jua namna gani ambavyo unaweza ukacheza mechi hizi za away na uzoefu wa kucheza na mataifa yaliyo mengi, kwa maana ya Al Masry yeye ana uzoefu mkubwa wa kucheza na timu za ukanda tofauti tofauti kuliko Simba, kwa sababu ukivuka katika hatua ya robo fainali inawezekana ukakutana na mataifa mengine ambayo hujawahi kukutana nayo katika hatua ya group stage, katika hatua za robo fainali hali kadhalika. Lakini Simba bado anatengeneza kikosi, sote tunafahamu hivyo. Ambaye anafahamu, ambaye yeye hafahamu hilo ni anajizima data, tunaweza tukasema hivyo, anajitoa ufahamu. Lakini kilichopo mbele yetu hivi sasa, Simba bado anatengeneza kikosi. Kwa kama Simba bado anatengeneza kikosi, simuoni akiwa mshindani mzuri zaidi mbele ya Al Masry, ingawa kwenye mpira wa miguu huwa kuna kitu pia kinaitwa bahati. Inawezekana ukawa na timu nzuri sana, ukawa na kikosi kizuri sana, lakini ukawa huna bahati. Kwa hiyo kitakacho kufanya Simba atinge katika hatua ya robo fainali ni namna gani ambavyo anaweza akacheza mechi yake ya kwanza ya ugenini, kwa sababu anaanzia ugenini, namna gani ambavyo anaweza akacheza mazingira matatu. Mazingira ya kwanza ni kama anaruhusu, kama anafungwa basi asifungwe idadi kubwa ya magoli, na kama anatoa sare, nafikiri sare ya magoli, kwa sababu sisi bado tuna magoli ya ugenini, sare ya magoli inawezekana ikawa inamsaidia sana, kwa maana ya asitoe ile sare ya 0-0. Sare ya 0-0 ni mbaya sana, maana yake wakirejea katika dimba la Benjamin Mkapa ikawa sare ya 2-2, maana yake wale wananufaika, au sare ya 1-1 wao wananufaika kwa sababu ya ile goli la ugenini. Kwa kama cha kwanza Simba kama ikishindikana, kama anafungwa asiruhusu magoli mengi kwa sababu knockout stage. Lakini kama ikitokea ni sare, sare ya tasa ni nzuri zaidi. Na kama ikitokea Simba kufungwa ndo kama nilivyozungumza, asiruhusu hayo magoli mengi kwa ajili akirudi nyumbani aje afanye ubaya ubwela, mazingira yasiyo magumu sana. Lakini kwa nini Simba anaingia kama underdog kwenye dhidi ya Al Masry? Ni kwa sababu ya Al Masry, ligi anayotokea ni ligi namba 1 barani Afrika, lakini Simba anatoka katika ligi ya 4 barani Afrika. Simba kwa hivi sasa yuko katika nafasi ya pili, paka wanakuja kukutana, pengine Simba atashinda viporo vyake na yeye atakuwa katika msimamo, yeye akiwa nafasi ya kwanza. Lakini
Momo, kwenye lenki ya CAF kati ya Simba na Al Masry hao.
ndio.
Simba si yuko juu. Kwa hiyo Simba anaingia kama giant au anaingia kama underdog?
Simba ndio maana anaanza ugenini, manake inaashiria ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Yaani mpaka unaona mtu anaenda kuanza ugenini akija nyumbani, manake kwanza hiyo inaashiria ni ukubwa.
Ni mkubwa.
Lakini najaribu kuiangalia Al Masry ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Ni kweli Simba wanatengeneza kikosi, lakini sioni.
Kikosi watu watengeneza, watu wanataka ubingwa, mjomba anasema watu wanatengeneza kikosi.
Ndio maana nasema ndio maana mimi nataka nimwambie Momo, sioni Al Masry ikiweza kuitisha Simba. Kwa sababu wamekuwa na kocha, kuna renki, lakini kutokana na wachezaji wa Simba na quality waliokuwa nazo, ni wachezaji ambao wameshiriki mashindano mengi ya kimataifa, ni wachezaji matop player katika timu zao, lakini tunakwenda katika hatua ambayo kocha Fadlu amekuwa ni mzuri sana anapokuwa ugenini kulazimisha draw.
Kutokana na renki zile za kafu, timu zao za national
Uncle BK, kuna vitu viwili ambavyo unapaswa kuvichanganua kwa utulivu wa hali ya juu. Nyakati zote ambazo Young Africans amekuwa akitolewa na Al Hilal Omdurman, Yanga amekuwa na kikosi bora kuliko Al Hilal Omdurman. Lakini kwa nini Al Hilal Omdurman mara zote amekuwa akimsumbua Young Africans? Na si tu Yanga, mpaka kwenye draw ya ligi ya mabingwa Al Hilal amepangwa na Al Ahly.
Al Ahly, yes.
Miongoni mwa timu ambazo Al Hilal Al Ahly huwa hapendi kukutana nazo ziko tatu tu.
Al Hilal
Kwa haraka haraka, ya kwanza ni Al Hilal ya Sudan, ya pili Simba. Lakini ukiangalia kwenye zile rank Al
kwenye rank
Za kafu.
Hilal Al Ahly yuko juu, lakini wakati mwingine zile rank za vilabu kwa ubora inawezekana zisifanye kazi kwa 100%.
ko juu, yes. Yeah.
Kwa sababu mfano miongoni mwa faida za klabu
Kuanzia ugenini.
kuanzia ugenini, miongoni mwa faida za klabu kushika nafasi ya kwanza katika group ile, yes, kwenye group, faida kubwa ambayo huwa tunaiangalia ni kuanzia away.
Poti ya kwanza kwenye group, yes. Sababu unajua unajipanga unatokaje.
Ingawa kuna watu ambao wanajifika kwenye hata kama ukiwa
Hata kama ukiwa underdog, ukipata nafasi ya kupata, ukiwa nafasi ya juu katika makundi.
sasa yes, ninachomaanisha ni kwamba kuna watu wanaamini kwamba ukishika nafasi ya kwanza unakutana na mpinzani dhaifu.
Dhaifu.
Inategemea.
Hiyo tunapiga X.
Inategemea.
Hiyo kwangu mimi haipo.
Yeah.
Sasa kama haipo maana yake inawezekana, kwa mfano Al Masry, tunamzungumza Al Masry, tunamzungumza wale wakina Enyimba, tunawazungumza Pyramid, tunazungumza Zamalek.
Tunazungumza Zamalek.
Inawezekana wakawa mgongoni kwa Simba, sawa?
Yes.
Mfano Simba akitinga katika hatua, yani huu akimtoa tu Al Masry, Simba anakuwa ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Manake yes.
Sasa kama Simba ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika, maana yake atawaacha kina Pyramid, atawaacha wakina Zamalek, atawaacha.
Na Zamalek,
Sasa maana yake ni nini?
Stellenbosch wote anawaacha.
Maana yake ni nini? Kiuhalisia Pyramid kwa namna yoyote tutakavyozungumza ni bora kuliko Simba, isipokuwa current kwa misimu mitano ndio unamkuta Simba akiwa bora.
Yes.
Sasa ukizungumza kimpira, tabia za mpira, Simba anapaswa kumheshimu Al Masry, lakini kwa current misimu ya hivi karibuni Al Masry anapaswa kulitupa jicho kwa Simba kwa hii misimu ya hivi karibuni.
Yeah. Yeah. Nini kifanyike Momo? Tumeona sasa hiyo draw tayari, Simba anakutana na Al Masry. Na tunafahamu Waarabu wana fitna za ndani na nje ya uwanja kama ambavyo tunafahamu wanavyokuwa kwao. Nini Simba wanapaswa kufanya katika hatua hii? Manake Simba hii ndio waichukulie finali kwa sababu hii ni knockout. Ni nje. Kwa hiyo hiyo waichukulie finali bila kufikiria kwamba wanaweza kusonga mbele ama kuto kusonga mbele. Nini kifanyike?
Simba anayo nafasi ya kusonga mbele kama ataanza vizuri katika mchezo wake wa away. Kuanza vizuri kwa namna gani?
Kama ambavyo nimezungumza awali, hatua hizi za knockout ni tofauti na hatua za group stage, kwa maana una nafasi ya kukusanya hizo alama, lakini kwenye hizi hatua za knockout, maana yake wewe ambaye unaanzia away una faida kubwa ya kutinga katika hatua inayofuata, kwa sababu utakuwa ushajua taswira ya mchezo kwanza uko namna gani. Lakini kitu cha pili, Simba wanapaswa kufahamu hesabu ambazo wanazipiga wao, kwamba wakatafuta aidha sare ugenini au wapunguze ushindi wa mpinzani ugenini, kisha waje wamalize mechi nyumbani. Al Masry the same, ndivyo hivyo hivyo wanafikiria, tuimalize mechi nyumbani, tukienda Tanzania tunakwenda kukamilisha hiyo ratiba. Sasa basi, kama mazingira yako namna hiyo, Simba anapaswa kuishi katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, akatafuta sare yoyote. Mtazamo wa pili, aende akapunguza hiyo idadi ya magoli. Mtazamo wa tatu, akapata hizo alama tatu. Simba amekuwa akiona matokeo mengine mazuri anapofika katika uwanja wowote ambao uko Cairo, Misri, kwa maana amekwenda sana dhidi ya Al Ahly, na mara zile za mwanzo mwanzo Simba alikuwa anafunga magoli mengi sana, lakini kwa misimu ya hivi karibuni muda mwingi ni 1-0, akipoteza sana ni 1-0 ama sare. Al Ahly wenyewe wanafahamu kile ambacho Simba huwa anatoa ushindani wa hali ya juu. Kwa Simba hatima yao ya kufuzu iko katika mikono yao, kwa namna ambavyo wao watauchukulia huu mchezo kwa namna gani, hasa mchezo wa kwanza, mchezo wa marejeano Benjamin Mkapa. Naamini Waarabu watatepeta. Shida yangu na wasiwasi wangu mkubwa. Yes, Benjamin Mkapa, Simba kuna standard fulani ambayo ameiset ya namna gani ambavyo anaweza kutumia uwanja nyumbani, lakini shaka yangu ni mchezo huu wa away.
Momo, hatupaswi kuishi kimazoea.
Ambao watafungwa.
Hatupaswi kuishi kimazoea. Huu ni mpira. Unaweza ukasema kwa Mkapa akaja akafa Mwarabu, afu ukashangaa Mwarabu nafikiri tutumie lugha nyepesi ya kimpira. Simba anatoka na kwenda ugenini, asiposhinda asifungwe, lakini aweze kutumia vyema uwanja wa nyumbani atakaporudi. Hii ni lugha nyepesi ya mpira ambayo unatakiwa useti standard yako unapokuwa nje.
Je.
Usiposhinda usifungwe na utumie vyema uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo lazima hilo walibebe,
Yeah.
Momo, leo Momo nafikiri turudi na leo nafikiri ligi inaendelea.
lakini tusijenge mazoea.
Leo nafikiri Tanzania Prison wako na Tabora saa 8 mchana. Ligi inaendelea leo. Alafu kuna mechi ya JKT na Kagera.
Hivi hili jambo kwanza likoje Momo, kabla ya kuendelea kuangalia hizi mechi? Mechi za saa 8 na hali hii, huoni kama ni changamoto pengine?
Hali ya hewa ya joto ile sasa.
Hii ikoje?
Ni changamoto, lakini hatuna budi kwa sababu ni hali ya hewa ndivyo ambavyo imekaa, na wakati hizi ratiba zinapangwa, maana yake walikuwa hawajui hili kama linaweza likajitokeza la
Kwa kipindi cha mvua.
jua kuwa kali namna hivi, lakini hata fix ya ratiba zetu, viwanja, namna ya kuonyesha hizo mechi ndivyo ambavyo fixers zinatuhitaji. Viwanja vingi havina taa Uncle BK, na mwingine anaweza akahoji mbona Simba na Yanga pengine hawachezagi hiyo mida ya saa 8, mbona wao ni saa 10?
Na mimi nilitaka kukuuliza hilo hilo, kwa nini majiant hawachezi saa 8?
Unajua
Sio wengine. Na mimi mwenyewe nilitaka kuliuliza hilo kwa Momo kitaalamu.
Mimi sijawahi kuona hiyo Simba wala Yanga kucheza saa 8. Sijawahi.
Kwa nini hao majiant Simba, Yanga pamoja na Azam hatuone wakicheza saa 8 mchana? Na ni ardhi hii na nchi ni hii.
ukizungumza kwa Simba na Yanga, wao hawachezi saa 8 kwa sababu ya vitu vingi. Ukitaja soka la Tanzania limebebwa na hizo timu mbili za Simba na Yanga, ingawa kwenye zote ziko ligi kuu, lakini Simba na Yanga ukizungumza haki, wenye haki za matangazo, hakuna eneo ambalo wananufaika zaidi ya Simba na Yanga wanapokuwa uwanjani. Yani serikali yenyewe inanufaika sana na Simba na Yanga zinapo, kwa sababu kuna zile asilimia katika ile mapato uwanjani, kuna zile asilimia, lakini Simba na Yanga zina wafuasi wengi ambao zinawafuatilia. Kuna ambao kwanza Simba na Yanga wakicheza saa 8, maana yake hata uchumi wa taifa unashuka.
Ambao muda huo wanakuwa makazini mchana.
Kwa sababu gani? Ili wale mashabiki waingie viwanjani saa 8, maana yake ni lazima saa 4 asubuhi, saa 3 watu waanze kuingia. Sisi tunaelewana?
Basi Simba na Yanga mitano tena.
Sisi tunaelewana? Yaani wewe Uncle BK,
Sasa Momo.
Mama mengi zaidi.
ni saa 1:15 mpaka saa 3 kamili za usiku ndani ya Sports Junction.
Asante sana. Saa 3 kamili za asubuhi.
Vile unavyoongea, vile unavyocheka,